Tabia nane zinazombadilisha ghafla kijana kuwa mtu mzima. Yaani tabia nane zinazombadilisha ghafla kijana kuwa mtu mzima. Kuwa mtu mzima ni ile hali ambayo mtu katika kimaongezi, kitabia, una kabisa huyu ni mtu ambaye tayari ameshakuwa. Ila unaweza kumkuta ipo kwenye umri wa miaka 20 au 20 na kitu hapo, lakini namna vile anavyoongea na ujasiri ni kutokana na tabia zake. Hakika unajua huyu mtu kiakili iko vizuri, tayari ameshakuwa kiakili. Moja, anachukua jukumu la maisha yake. Yaani anachukua jukumu la maisha yake. Mwanaume mkomavu hatafuti visingizio. Yaani mtu ambaye anajua ni mwanaume hatafuti visingizio. Kwa mfano, ukimkuta mtu tayari ni mwanaume ipo kwenye umri wa 30 au 40 na kitu kule, lakini unakuta maongezi yake anakuwa iko asema kwamba mia sababu ya kutokufanikiwa ni sababu sijui wazazi wangu hawakunipeleka shuleni, au ni kwa sababu hawakunisaidia, ni kwa sababu sikupata sapoti, au ni kwa sababu mwenza wangu hakunisikiliza. Huyu ni mwanaume ambaye haiko mkomavu kabisa, yaani haiko mkomavu kiakili. Maana mwanaume ambaye ni mkomavu kiakili hatafuti visingizio, anajua maisha ni ya kwake na yeye ndiye dereva. Anatakiwa aikalie kiti cha mbele aweze kuyaendesha. Kumbuka, usipoendesha maisha yako, maisha yenyewe itajiendesha, itaamua, na ikiamua itakuwa hatari sana. Pili, anadhibiti hisia zake. Hizo hisia za furaha, za huzuni au za hasira kupita kiasi. Ukomavu unamaanisha kujibu kwa busara, si kwa kuitikia bila kufikiri. Nirudilie. Ukomavu unamaanisha kujibu kwa busara, si kwa kuitikia bila kufikiri. Yaani katika kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho unatakiwa ujifunze ni namna ya kudhibiti hisia zako, ziwe hisia za furaha, ziwe hisia za huzuni, ziwe hisia za hasira. Ni lazima mwanaume utafute namna nzuri ya kuweza kudhibiti hisia zako, maana zinaweza kupelekea katika hatari. Tatu, anatimiza ahadi zake. Yaani siku zote mwanaume mkomavu anajua kwamba uaminifu ni utajiri usioonekana. Ya, ni kweli kabisa. Siku zote mwanaume mkomavu anajua kwamba uaminifu ni utajiri usioonekana. Ni kweli kabisa na ni sahihi. Yaani haitakiwi uweze kuwa mwanaume ambaye unatoa ahadi ambazo huna uwezo wa kuja kuzikamilisha. Ukiwa mwanaume wa hivyo, katika jamii utaonekana kama vile msumbufu, kama vile mwanaume ambaye haujitambui, hujielewi kabisa. Nne, anawekeza akilini mwake. Yaani anapenda kusoma vitabu, anajifunza, anajiboresha. Yaani mtu ambaye anapenda kutafuta vitu ambavyo havijui bado, anakuwa na mihemko ya kutaka kujua vitu ambavyo bado hajavijua. Anaelewa kwamba nguvu ya kweli huanza akilini na wala si nje. Tano, anadhibiti matamanio yake. Yaani matamanio ni ile hali ambayo mwili inataka kukutumikisha kufanya vitu ambavyo unaweza kuvijutia. Matamanio ni ya namna gani? Ni ile hali ambayo unatamani vitu bila kuwa na pesa. Yaani mfano, unakuwa pale kila mara unataka uweze kuwa sijui ukuwe na kiato kipya, nguo, mavazi mapya kila wakati, na kipato huna, pesa huna.
Yaani unatamani tamania vitu lakini huna mpangilio wa namna kuweza kuvipata. Yaani ile hali ambayo unasema nataka nijenge nyumba, nataka nifungule biashara, nataka nifanye nini. Yaani unakuwa na matamanio lakini matamanio yako yaani huna mikakati ya namna kufikia vile vitu ambavyo unavitamania. Kuna watu kuna matamanio mazuri, unaweza kuwa na matamanio ya kitu fulani kisha unakiwekea mikakati, strategy ya namna kuweza kufikia kile ambacho unakitamani. Sasa matamanio ambayo ile hali unatamania vitu ambavyo huna, yani hujui namna gani utakavyovipata. Matamanio mabaya, mabovu kabisa. Sita, anachagua marafiki katika maisha yake. Yaani ni mtu ambaye anachagua marafiki kimkakati. Ni mtu ambaye hazoei na kila marafiki. Ndio anaweza kuwa mtu wa kupenda kutoa salamu nini, lakini kifika katika machagua marafiki anakuwa na marafiki ambao anajua ni wawili, watatu, wanne, ambao anajua hapo ni watu ambao akidondoka tu inawezekana umshikilie mkono kirahisi, na wala sio kuungana na marafiki ambao wasiokuwa na tija, marafiki ambao kila kuanzia asubuhi mpaka jioni ni matatizo, malalamishi kila wakati, ni hali mbaya, hali mbaya, hali mbaya, na wala sio hali nzuri. Kumbuka, ukiungana na wezi wane, watano watakuwa wewe, na ukitembea kuungana na matajiri wane, hakika watano watakuwa wewe. Jambo la saba, anajenga kabla ya kufuata ushawishi, anafanyia kazi maono yake, malengo yake. Ni mtu ambaye iko na malengo tayari, anajitambua, iko na maono, iko na malengo, donc iko na direction, iko na mwelekeo, anajua kule kwenye iko naelekea. Maana kuna watu ambao wanaishi bila kujua ni wapi wanataka kuwa na ni wapi wanako kwenda. Wanaishi tu ili mradi siku ziende, na wala hawaishi katika kukamilisha siku, kufanya kitu cha kuwawezesha kufikia maono yao au malengo yao, maana hawana malengo wala hawana maono. Na kitu kikubwa sana kwa mwanaume ni kuwa na maono pamoja na malengo. Mwanaume akikosa hivyo vitu kabisa, atakosa furaha, ataishi katika maisha ambayo ni mabovu kweli kweli. Maana mwanaume lazima aongozwe na maono na malengo, ndiyo itamsaidia namna bora ya kuweza kuishi katika ulimwengu kwa sasa. Kumbuka Biblia takatifu inasema kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuiza, pasipo maono watu huangamia. Ya, pasipo maono watu huangamia, pasipo maono watu hujizuia. Ina maana gani? Wakati mtu anakuwa na maono, kuna maono inamchagulia ni marafiki wa aina gani ambao watembee nao, ni mwenza gani ambaye aweze kumchagua, ni akule namna gani, aishi namna gani. Yani anaishi kulingana na maono yake, kulingana na malengo yake, kulingana na kule kwenye iko na elekea. Iko hivi, wanawake mara nyingi wapenda wanaume wanaojua wanakokwenda, wanakoelekea. Jambo la nane, anatenda kwa kanuni hata wakati hakuna mtu anayemtazama. Yaani anatenda kwa kanuni hata wakati hakuna mtu anayemtazama. Yaani mtu ambaye hafanyi vitu ili watu wamwangalie, hapana. Anafanya vile vitu kutokana na jinsi na kule kwenye iko naelekea. Yaani anafanya vitu kutokana na jua ni vitu niko nafanya ambavyo ni muhimu kwangu. Nisifiwe nisisifiwe, ni lazima niweze kuifanya, maana mimi ndio najua faida yake kesho. Niseme asante kuona mwanzo hadi mwisho. Niambie ndugu mpendwa, katika video hii nini ambacho umejifunza, na kama hujasubscribe basi pata nafasi na muda ya kuweza kusubscribe kwenye channel yetu, maana tunakuwa bora zaidi ya jana. Jina langu ni Munguiko Kalaba. Kumbuka ndoto yako inawezekana.